Haji Manara itabidi arudi katika njia ambayo inaweza kuisaidia Yanga hasa kuongeza vipato na mapato kwa kupitia wanachama na wa mashabiki. Kwa hiyo idara hiyo inawezekana na mtu sahihi wa kwenda kuipush. Sasa hivi iko neutral, yani watu kimya kimya, kwa kiwepo Haji Manara kule, Haji Manara atakuwa atatengeza mfumo wa watu watoe sana hela. Pale nadhani ndo kuna hoja kubwa sana.
Hivyo
Lakini kwa upande wangu kama uongozi wa Yanga umefikiria angalau kwamba Haji Manara anatakiwa atafutie kazi nyingine, nadhani mimi ndo mtu wa kwanza kabisa kwenye press ile conference, mimi ndo mtu wa kwanza kuhojiwa nikizungumza kuhusiana na Haji Manara hastahili kwenda kuwa kwenye kitengo kile cha habari, kwa maana kuwa mkuu wa habari. Hafai kuchukua nafasi ya Ally Kamwe kwa sababu Ally Kamwe tayari kashafanya kwa upande wake kiwango ambacho kila mmoja anakubali kwamba kafanya. Nikazungumzia, naamini kuna taasisi nyingi sana zinamhitaji mtu kama Haji Manara, aweza kazisemea, anaweza kazisaidia baadhi ya vitu, kuonekana kwake tu unaweza ikaongezea nini brand. Kwa hiyo kwenda kuwa mpiga debe Haji Manara, hata kukosa kazi, kwa maana ya kukosa kazi hapo Yanga, serikali inaweza kumpa kazi Haji Manara. Haji Manara tayari ameshatengeneza, yule ni icon sasa hivi. Mimi nikimdefine Engineer Hersi Said naona anaweza pia kuleta mafanikio hata kwenye sekta nyingine ukiachana tu ya mpira, kwa sababu kuna namna ambavyo anapokea mawazo ya watu, kuna namna ambavyo anatumia hekima jinsi ya kuwatendea kazi. Credit kubwa, wanasema mtu mwenye busara huwa akienda narudi. Hii kauli watu wengi hawaijui. Mimi narudi sasa kama Lugano Israel, kwa sababu naamini na busara za kutosha. Nimshukuru Engineer Hersi Said. Kama ni wazo nililitoa na kama litaelekea huko ambako nilifikiria, naamini kwanza itainufaisha Yanga, soka la Tanzania, lakini wanachama, kwa sababu naamini Simba Yanga wakifanikiwa sawa kuwa na wanachama wengi wanatoa hela, yani wanachama wa Yanga ikifanikiwa Yanga, upande wa Simba nao wataamka, watakuwa na sitaki nije niseme popote kwamba mimi nitoa mawazo, si ndio? Ila tu itakuwa na faida sana kwa Yanga. Unajua kuna watu wengine wanaweza katoa wazo baadaye akaanza kujimwamba fai, mimi ndo nilisema afanye hiki afanye amefanya. No, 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 no. Inawezekana sio mawazo yangu, tukakutana kwenye mawazo ambayo alikuwa anawaza. Mimi wazo langu kubwa ambalo Yanga kama atampangia majukumu mengine Haji Manara, upande wa jukumu la Yanga kumpa nafasi Haji Manara kwa bwana, sisi tunataka ukatuongezee mashabiki huko, lakini pia utuongezee wanachama humu, waongeze pesa, kwa sababu mwanachama anapoenda kulipa kwenye ile kadi, ina maana pesa ya klabu inaongezeka. Kumbuka
Like Media, unaangalia Like Media. Tumekutana na mchambuzi wa michezo nguli kabisa Bwana Lugano Israel Kilaka katika swala zima la Bwana Haji Manara kutokana na tamko la Engineer Hersi kwamba huyu Haji Manara kutoka katika usemaji kwa klabu ya Yanga sasa ni mwanachama na mshabiki wa kawaida, manake hayupo tena katika ile nafasi ya usemaji Bwana Haji Manara. Tamko la Engineer Hersi anasema kwamba Haji Manara atabaki kuwa mshabiki na mwanachama wa Yanga, tutamtafutia sehemu nyingine. Msemaji wa Yanga ni Ally Kamwe. Haji Manara hipi nafasi yake? Bwana Lugano Israel Kilaka, hebu tujaribu kutudadavulia hili jambo.
kiukweli ni kauli ambayo ilikuwa ni ngumu, hakuna mtu ambaye alitegemea vile. Lakini mi binafsi siku ambayo Manara anajitangaza kurudi kwenye majukumu yake, mimi nilizungumza. Pengine nishukuru kwa sababu inawezekana mawazo yangu kwa upande wa Engineer Hersi Said aliyachukua. Nakumbuka nilizungumza nilivyohojiwa, nikawaambia Yanga hasa Engineer Hersi Said, nikasema namna pekee ya kuweza kuijenga Yanga sawa ni kumtafutia majukumu mengine Haji Manara, kwa sababu nafasi ambayo yupo Ally Kamwe imejitosheleza na timu nzima umefanya kazi kubwa sana, sawa. Lakini ukiangalia tabia za Manara na hali ya ujivuni wa Manara ingeenda kuleta mtafaruku ndani, kwa sababu kwanza hata kwenye ile interview yenyewe Haji Manara alizungumza maneno magumu sana. Alionyesha kama hayuko tayari kuwa chini ya kiongozi ambaye ni Ally Kamwe, ambaye ni mkuu wa idara ya habari. Sasa kile kitu kingeleta tafaruku kidogo, kwa sababu mtu umemkuta amefanya kazi nzuri, unakuja kumtoa. Ndio maana utakuta kuna kipindi Ally Kamwe aliandika kwenye peji yake kwamba DJ mzuri Au mtumbuizaji mzuri ni yule ambaye anajua muda wake wa kuondoka, kwa sababu alihisi kama uongozi umeweka nguvu kwa Haji Manara, pengine kwa sababu yeye alichukua nafasi ya Haji Manara, pengine wanamuona Haji Manara ndo alifanya kazi nzuri sana kuliko kipindi kile Ally Kamwe akiwa afisa habari, si ndio? Kwa hiyo alitumia akili kubwa sana, pengine asingefanya vile ingeleta pengine uongozi ungeona jambo la kawaida. Ally Kamwe alijaribu kuona kwa upana zaidi, kwa sababu Ally Kamwe ana ujivuni ndani yake, Haji Manara ana ujivuni ndani yake. Kuna wahenga ambao sijui walikaa walifikiria nini, walifikiria wakasema mafahari wawili hawawezi kukaa zizi moja. Haji ni zizi, ni fahari, Ally Kamwe ni fahari, wakalisha eneo moja, haiwezekani. Kwa hiyo ile kauli ambayo alisema Engineer Hersi Said ilikuwa ina utata ndani yake, kwa maana ile ya kusema kwamba atakuwa ni mwanachama kawaida na ni mpenzi na mwanachama kawaida kwa Haji Manara. Haikuwa kauli ambayo imenyoka. Angesema tu, kwangu mimi ningeona angefaa, angesema mkuu wa idara ya habari ni Ally Kamwe, ila Haji Manara tunamtafutia nafasi nyingine. Kuhusu swala wanachama, kuhusu mwanachama wa kawaida, sidhani kama ilikuwa inastahili kuzungumzwa pale. Pale nadhani ndio kuna hoja kubwa sana. Lakini kwa upande wangu kama uongozi wa Yanga umefikiria angalau kwamba Haji Manara anatakiwa atafutie kazi nyingine, nadhani mimi ndo mtu wa kwanza kabisa wakati mkutano wa habari wa wanahabari na Haji Manara kwenye press ile conference, mimi ndo mtu wa kwanza kuhojiwa nikizungumza kuhusiana na Haji Manara hastahili kwenda kuwa kwenye kitengo kile cha habari, kwa maana kuwa mkuu wa habari, hafai kuchukua nafasi ya Ally Kamwe, kwa sababu Ally Kamwe tayari kashafanya kwa upande wake kiwango ambacho kila mmoja anakubali kwamba kafanya. Nikazungumzia pia na mapungufu ya Ally Kamwe kwamba yapo kuna mapungufu ndio, lakini akienda Haji Manara anawezekana akaenda kuharibu zaidi. Kuna vitu ambavyo Mohamed Ally Kamwe Haji Manara alivizungumza ambavyo mimi binafsi nikaingiwa na baridi kidogo, nikasema endapo kama akiingia kwenye hii nafasi hawezi kuendana na kasi ya Yanga ilivyo sasa hivi, kwa sababu kasi ya Yanga sasa hivi iko kwenye digitali, iko kwenye kukutana na watu, iko kwenye kuhamasisha na mazingira yaliyopo sasa hivi. Umeelewa? Kumbuka ushindani wa pili kule kuna Mediali, huku kuna Ally Kamwe. Kivipi? Alisema mimi nitakachokuwa nakifanya kama Haji Manara nikirudi kwenye nafasi yangu, mimi nitakuwa naitisha press conference tu. Yaani mimi kuongea ni press conference tu. Sihitaji mtu aje afanye interview na mimi, wawili watatu sitaki. Ni conference tu. Sasa Yanga, ukubwa wa Yanga sio wa conference tu. Yanga ni zaidi ya maisha ya kawaida ya mtu kila siku. Haji kwa maana Ally Kamwe ndio maana anaweza kaingia hata mtaani huko akaenda kufanya jambo ambalo linahusu watu wachache tu, lakini kile kinaenda kuwa message kubwa kwa watu wengi. Sasa nikafikiria nikasema Haji Manara anataka kuleta kitu kipi ambacho ndani ya Yanga kuna mtu ka improve zaidi. Kwa hiyo sasa ikaenda pale baadaye, kwanza kitu ambacho kilinipa nguvu mpaka kuzungumzia mazingira ya Haji Manara kwamba hawezi kufiti kwa wakafanya kazi pamoja na Ally Kamwe kwenye idara moja, mmoja awe mkubwa mwingine awe mdogo, kutakuwa na mkorogano, kwa sababu wakati amefungiwa Haji Manara kuna mazingira fulani ambayo pia alikuwa anaaminiwa kama kutoa ushauri, alikuwa nyuma huko, sawa, kwa tetesi hizo zikawa zimetoka. Aliyofungiwa kuna baadhi ya vitu alikuwa na anataka yani aonyeshe kwenye uongozi kwamba yeye bado yupo, hiki kifanyike hivi, kifanyike hivi, kifanyike hivi. Ngaje kafungiwa, alikuwa anajificha nyuma, anatoa direction, umeelewa? Vile vitu vilileta mkwaruzano kwa sababu anataka kuonyesha kwamba pamoja kwamba kafungiwa, yeye bado ana msaada kwa uongozi, uone kinachofanyika chote ni cha nani? Ni cha Haji Manara. Sasa kitu ambacho kiliwakwaza sana kina Ally Kamwe, mwisho wa siku mambo ambayo yanazungumzwa kwamba ule mvutano ulienda mpaka mbali sana, ulienda mpaka mbali sana. Hii unaizungumzia hii ambayo aliandika Ally Kamwe kuondoka, kuna kipindi cha nyuma huko pia kulikuwa na sekeseke, aitamani bwana, kama huyu ndo atakuwa anafanya hizi kazi basi mimi niache aje afanye kazi.
Kutokana na taaluma ya Bwana Haji Manara ya uafisa habari, kwa nini uongozi wa Yanga usingekaa ukawagea majukumu katika idara moja, kwamba mmoja awe mkuu wa kitengo cha habari na mmoja awe mwanahabari? Hauoni kama wangepata faida kubwa kwa kufanya hivyo kutokana na ile Haji Manara alivyoitawala ile idara ya habari?
Panapokuwa na ziwa, si ndio?
Alafu yani ziwa la maji, sio ziwa au tuseme bwawa la maji. Ukienda kuongeza maji hujaongeza kitu chochote. Maana yake mtu atakayeona ataona ni lile lile ziwa, si ndio? Wakati tunazungumzia ziwa, hebu kafungue basi sehemu nyingine ambapo kunaweza kaa na sehemu ya kuweka labda maziwa, ndio utaona utofauti. Si kama unanielewa hapo eh? Yaani kuna sehemu kuna ziwa, unaenda kuchukua maji ya kwenye ziwa unaweka kwenye ziwa, maanake hutaona chochote kipya zaidi, utakuwa umetumia nguvu zako kujaza ziwa, umeelewa? Lakini kama utaenda kufungua eneo lingine afu kaweka maziwa, yani utofauti wa maji na maziwa, yani utaona kuna kitu kimeongezeka, si umenielewa? Kuna kitu utaona kimeongezeka. Kwa hiyo mimi nini nataka kusema, Haji Manara haitoshi kwamba haikufaa kwamba aende kwenye kitengo cha habari alipo Ally Kamwe. Akienda pale Ally Kamwe kashafanya vitu vingi vizuri nani, yeye ataenda kufanya kitu gani zaidi? Ataenda kuleta kwa maana mvurugano. Sasa mimi nikaja na suggestion na wazo langu ambalo naamini Engineer Hersi Said kama atalichukua wazo langu kama lilivyo, mimi sitaki nije niseme popote kwamba mimi nitoa mawazo, si ndio? Ila tu itakuwa na faida sana kwa Yanga. Unajua kuna watu wengine wanaweza katoa wazo baadaye akaanza kujimwamba fai, mimi ndo nilisema afanye hiki afanye amefanya. No, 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 no. Inawezekana sio mawazo yangu, tukakutana kwenye mawazo ambayo alikuwa anawaza. Mimi wazo langu kubwa ambalo Yanga kama atampangia majukumu mengine Haji Manara, upande wa wanachama na mashabiki, kuongeza idadi ya watu ambao wanaifata Yanga, watu ambao walikuwa upande mwingine au wale ambao waliko neutral. Unajua Yanga ina mashabiki sawa, wengi, Simba na mashabiki wengi, lakini tukumbuke kuna mashabiki ambao hawashabiki timu yoyote na mpira hawautaki na waujui. Sasa hilo lilikuwa jukumu la Yanga kumpa nafasi Haji Manara kwa bwana, sisi tunataka ukatuongezee mashabiki huko, lakini pia utuongezee wanachama humu, waongeze pesa, kwa sababu mwanachama anapoenda kulipa kwenye ile kadi, ina maana pesa ya klabu inaongezeka. Kumbuka msimu uliopita ule kabla mkutano mkuu, Yanga walikuwa wameingiza mapato mengi sana ambayo yalikuwa ni bilioni 1.3, sawa, manake bilioni 1 na milioni 300, lakini ya faida, umeelewa? Lakini walivyorudi tena kwenye mkutano mkuu wa Yanga wakaja kutoa mapato sasa ya ile nani ile zile kadi zilizokusa, yani mapato ya wanachama yapatikana milioni 600. Ni asilimia ngapi imetoka? Karibia nusu nzima imekatwa, yani asilimia 50 zote imetoka. Nini sasa? Maana yake ni kwamba kuna shida kwenye swala la nini? La wanachama. Wanachama wana delay kulipa au wengine wanarudi nyuma, ni wa matukio. Sasa inatakiwa kutengenezwe mfumo ambao sasa ukubwa wa Haji Manara akienda kuusimamia. Haji Manara anaweza kaenda hata bungeni kuhamasisha wabunge waweke mzigo, akaenda maeneo tofauti, madaraja yote ya juu na ya chini, bwana tuweke mzigo hapa. Lakini pia akaongeza namba ya nini ya mashabiki wa Yanga, kitu ambacho kitakuwa ni faida kwa Yanga. Ally Kamwe huko ashughulike na value ya klabu, value ya wachezaji, matukio na nini, lakini huku tunataka matokeo yaje yatokee. Nini ambacho kinaongezeka kwenye mapato ya Yanga? Naamini kwenye engo hiyo Haji Manara atakuwa na uwanja wa kuzungumza mara nyingi kama ambavyo anataka kuwa msemaji. Usemaji utakuwa ni upande huo, lakini pia ataongezea value ya yeye kuwa na impact ndani ya Yanga, tofauti na kwamba angeingia kuwa kama afisa habari au afisa au mhamasishaji au msemaji wa Yanga, kwa sababu tayari Ally Kamwe anafanya kila kitu, yani anafanya tena kwa ubora kabisa. Inawezekana ikasaidia sana kuona kila kitu kinaenda sawa sawa. Kwa hiyo nitaka kusema hivyo kwamba Haji Manara itabidi arudi katika njia ambayo inaweza kuisaidia Yanga hasa kuongeza vipato na mapato kwa kupitia wanachama na wa mashabiki. Kwa hiyo idara hiyo inawezekana na mtu sahihi wa kwenda kuipush. Sasa hivi iko neutral, yani watu kimya kimya, kwa kiwepo Haji Manara kule, Haji Manara atakuwa atatengeza mfumo wa watu watoe sana hela.
Hivyo audhani kwamba labda ni pressure, kwa sababu katika idara ya habari ya upande wa pili, maana kuwa ni pressure ya platform ya Simba katika idara ya habari kwamba Ahmed Ally anaitendea vizuri na yuko kama ni mwenyewe anajinasibisha, anasema ni jeshi la mtu mmoja. Tukikumbuka nyuma kidogo, kulikuwa na mtu ambaye anaitwa Anton Nugazin ambaye alikuwa kama ni mwanahabari katika idara ya habari ya Yanga na mhamasishaji.
Antonio Nugas alikuwa ni afisa mhamasishaji.
Katika idara ya habari kulikuwa na mtu mwingine Hassan Bumbuli ambaye alikuwa ni mkuu wa idara ya habari. Baadaye akaongezeka Nugazi, akaongezeka Haji Manara, yani ili mradi kile kitengo cha habari kiwe na watu wengi ili wapate kupata kuwa na ufanisi zaidi. Sasa hivyo unadhani haiwezi kuwa labda ni pressure kutoka upande wa pili kutokana na namna inavyoendeshwa idara ya habari upande wa Simba?
Hapana, mimi nadhani watu kwanza wanazungumza kwa sababu mfumo wa Yanga umewaacha watu wengi wakiwa open, si ndio? Lakini Simba pia kuna watu ambao wako wanamsaidia Ahmed Ally kama ambavyo wanamsaidia kwa maana ya Ally Kamwe upande wa Yanga. Umeelewa? Mfano kwa Ahmed Ally kuna mtu anaitwa Chiko. Yeye ni kama msaidizi wa Ahmed Ally. Kwa nenda kwa Ally Kamwe, angalia nani ambaye ni msaidizi wake. Kwenye upande wa digital kuna mtu anaitwa Sebastian, Tobias Sebastian, naye yupo kwenye kipande cha digital. Umeelewa? Kwa maana kwa Simba watu wanafikiri Ahmed Ally yuko peke yake. Kuna timu ipo huko nyuma. Kuna kina Robi sijui wanapiga picha sijui kina nani. Sawa. Huku Yanga kuna kina Mpelumbe sijui kuna kina Ratani Abdulaziz, kuna kina Privadinho. Utafikiri wale kwa sababu kwa upande wa Ahmed Ally watu hawazungumzi, lakini mipango nao wanaiseti kama ambavyo kuwa na seti. Kwa hiyo kila sehemu iko sawa sawa. Kwa hiyo mimi sioni kwa Ahmed Ally kama amemzidi sana Ally Kamwe au Ally Kamwe amemzidi sana Ahmed Ally. Kila mmoja na madhaifu yake na uimara wake, lakini haiwezi kuondoa kwamba Ally Kamwe kafanya mambo makubwa sana ndani ya Yanga. Haiwezi kuondoa kwamba kuna baadhi ya vitu ambavyo mimi binafsi sikutegemea kama angeweza kuvifanya na vimefanyika. Umeelewa? Je, Haji angekuja kufanya kitu gani zaidi? Mimi niliona kwamba anaweza kwenda kuvuruga. Ndio maana mara ya kwanza tu anaongea Haji Manara, nikasema Haji Manara sio kurudi Yanga tena. Kwanza kauli zake sawa za kujimwambafai. Then kitu kibaya ambacho Haji Manara alikuja nacho, Haji Manara alishindwa kuwapa nafasi uongozi wa Yanga ujicommit. Yeye alichokifanya, siku nakaribia naitisha press. Yanga unakumbuka kipindi hicho kwa South Africa wanacheza na Kaizer Chiefs. Sawa? Yeye ndo anaitisha press. Ilikuwa siku moja kuelekea katika mchezo. Yeye akaitisha press. Manake engineer hayupo mjini, nani hayupo, mipango mingine ndo inafanyika ya kuelekea kwa siku ya mwananchi. Sawa? Kitu gani? Haji Manara ni kama mtu ambaye kwenye sherehe anaenda kukaa viti vya mbele. Unakaa viti vya mbele alafu wenye sherehe wanakuambia njoo rudi ukae huku nyuma. Inakuwa ni aibu bila shaka, si ndio? Lakini Haji Manara kama angesubiri kabla yeyote kujitangaza kwamba bwana, mimi nilikuwa kwenye nafasi hii sawa, niliondolewa, amekuja mtu mwingine, hebu nisubiri taratibu za viongozi watanipangia majukumu gani. Yeye mimi narudi, nimerudi kwenye nafasi yangu. Nafasi yako kuna mtu yupo atolewe. Umeelewa? Kwa hiyo ilikuwa na mkanganyiko fulani ambao Haji Manara mwenyewe aliukosea kuuendea. Sema hiki kinachokuja kinakuja kwa njia ya aibu kwa jinsi ambavyo yeye alikiendea. Lakini kama angetulia mpaka dakika hii hata viongozi wangeshapata majibu, bwana Haji Manara bwana, si wiki ya pili hatujamtangaza kama atakaa sehemu gani. Kwa hiyo viongozi wenyewe ungemtangaza Haji Manara atakuwa sehemu fulani. Kwa hiyo Haji Manara mwenyewe akajipeleka kipaumbele kimbele mbele kwamba nimerudi. Kwa sasa kitu ambacho anaweza kukosea, alianza mpaka kuwaforce kina Ally Kamwe. Fanya hiki, tufanye hiki, tufanye hiki, tufanye hiki. No, kuna wakati utaratibu unabadilika unapokuwa mgeni eneo. Hebu wasikize kwanza wenyeji. Bwana, hapa tunafanyeje? Bwana, tunaendaje sasa hapa? Au muda mwingine unatakiwa ukae kimya. Ndio maana mfano mimi kuna baadhi ya maeneo wanaweza kusema Lugano mbona uendi kimbele mbele? Kuna baadhi ya maeneo mimi sitaki kukaa mbele. Yaani nakaa nyuma. Kama wataona thamani yangu watakuja kunichukua tu, au wataniambia bwana kuna nafasi kakae pale mbele. Ni mbaya sana umekaa mbele mtu akakurudisha nyuma, kaa huku. Sasa kile ni kitu ambacho Haji Manara mwenyewe alikuwa amekikosea. Lakini credit kubwa wanasema mtu mwenye busara huwa akienda narudi. Hii kauli watu wengi hawaijui. Unaweza ukapita sehemu usiwasalimie watu. Yaani utarudi tu ukikwama huko, yani sura yako itakuwa nzito kuja kueleza kama bwana mimi na shida kwa sababu sikuwasalimia, si uliona kama kila kitu unachokifanya mwenyewe, umenielewa? Lakini mtu mwenye busara huwa anakuja anasalimia, bwana hapa kuna njia inapita. Inapita. Ukitoka huko bwana asanteni, nashukuru. Na mimi narudi sasa kama Lugano Israel, kwa sababu naamini na busara za kutosha. Nimshukuru Engineer Hersi Said. Kama ni wazo nililitoa na kama litaelekea huko ambako nilifikiria, naamini kwanza itainufaisha Yanga, Soka la Tanzania, lakini wanachama, kwa sababu mimi naamini Simba Yanga wakifanikiwa, sawa, kuwa na wanachama wengi wanatoa hela. Yaani wanachama wa Yanga ikifanikiwa Yanga, upande wa Simba nao wataamka, watakuwa na nguvu moja. Na hii tunapozungumzia Tanzania, tunazungumzia Simba na Yanga. Kwa hiyo endapo Haji Manara akienda kwenye idara ya wanachama ikifanikiwa, umeelewa? Najua maneno yangu atakumbukwa hata siku ya kwanza kabisa. Najua ni miongoni mwa watu ambao nilitukana sana kwenye engo hiyo. Bwana unataka kutupangia si nini? Lakini nashukuru kwanza engineer kajaribu kuondoa mgogoro ambao mimi nilikuwa nauona ulikuwa mkubwa na ulishaanza kuwa mkubwa. Kuna kauli, kuna voice note moja ilikuwa inapita mtandaoni huko. Hamniambii kitu, si nini? Mimi nilianza kuwa msemaji zaidi yenu, nilianza kuchambua kabla nini? Watu wakasema, "Hey, kimewaka." Umeelewa? Lakini mwisho wa siku tunaona sasa hivi tayari uongozi wa Yanga umeshaanza kuchukua nini? Kuchukua hatua kuona nini tukifanye. Yaani nipongeze kwanza idara yote ya Yanga. Unajua kuna Yanga kuna wale viongozi kutoka kwa engineer wale ambao ndo wanakaa wanapanga mipango yote. Sawa, unaweza ukasema bodi ya Yanga. Wanasema kamati ya utendaji ya Yanga. Sawa eh? Ambaye engineer ndo anakuwa mwenyekiti, kuna katibu, si una watu gani, wajumbe ambao huwa wanapanga hii mipango. Najua engineer hajakurupuka kuliamua mwenyewe. Walikaa wakamfikiria Haji Manara atakaa sehemu gani. Inawezekana mmoja kati ya wale ambao wako ndani ile bodi ya Yanga, sawa eh? Bodi ya watendaji wasema bodi ya utendaji ya Yanga nadhani inaitwa hivyo. Inawezekana hata kuna mtu huyu mmoja alisikia nilichokizungumza. Inawezekana ndo karaizi hoja pale ndani akamwambia, bwana huyu mtu tusimchanganye na huyu. Kwanza tutainua migogoro, alafu hii migogoro hii haitanufaisha Yanga, tutanufaisha watu wengine nje kuzungumzia Yanga. Huyu akae pembeni, wewe endelea na shughuli zako. Ndo Haji Manara kaa pembeni, Ally Kamwe shughuli, endelea na shughuli zako, tutakupangia jambo lingine. Naamini pia watakuwa tayari wameangalia Yanga wanahitaji kitu gani sasa hivi. Hakuna sehemu yoyote ambapo Yanga utasema watahitaji kwenda kumpangia Haji. Vitu vingi vitahitaji na professional nini ya mtu. Huwezi kumwambia Haji ataenda kuwa mhasibu au mwanasheria au nani. Sehemu sahihi ya Haji kwenda ni kwenda kuiletea Yanga kwa maana ya wanachama wengi ambao wanalipa kadi, kuongezea mashabiki wengi, lakini kuingiza value ndani ya Yanga nje na vile ambavyo watakuwa wanavizungumza Ally Kamwe. Kwa hiyo mimi binafsi naona Yanga wanakoelekea ni kuzuri, na ndo maana tunasema Engineer Hersi Said hata kama sio swala hili la nani, kama sio kuisimamia Yanga, naamini uko mbele kwa hiki ambacho kifanya. Hata rais sawa, wanaangalia kwamba huyu baadaye anaweza kusaidia serikali kwa engo tofauti. Hiki anachokifanya engineer ndani ya Yanga, kuna watu wengine wanataka kichukulia poa. Unajua ukiongoza Yanga ni kama unaongoza nusu ya watu wa nchi, si ndio? Unapoleta mafanikio maana yake mimi nikimdefine Engineer Hersi Said naona anaweza pia kuleta mafanikio hata kwenye sekta nyingine ukiachana tu ya mpira, kwa sababu kuna namna ambavyo anapokea mawazo ya watu, kuna namna ambavyo anatumia hekima jinsi ya kuwatendea kazi, kuna namna ambavyo anawashirikisha watu kwenda kukamilisha mambo yake. Haya mafanikio inaonekana Engineer Hersi hachukui mawazo yake peke yake. Kuna sehemu anachukua ndo anapeleka. Ndio maana hata ila Haji Manara kuna namna ambavyo kuna sehemu kayachukua, na usishangae kayachukua mawazo yangu na anaenda kufanya kazi.
Kwa ufupi kabisa, katika idara ya habari Haji Manara hana kazi,
Yeah, kama ambavyo rais katangaza, rais wa Yanga kwa maana Engineer Hersi Said, manake pale kazi tena hana.
hakuna faida yoyote au hasara katika kukosekana kwake.
Faida ipo, faida kutokuwepo pale manake ameepusha migogoro. Sawa. Faida ya kutokuwepo kwenye ile idara ni kuepusha migogoro. Hasara ameweza katokea. Haji Manara kama ataweka kinyongo, kama ulikuwa unahitajika msaada wake wa kutoa ushauri kwenye kile kitengo, atataka mimi sitatoa ushauri wowote. Sasa wao waone kwamba kumbe mimi nilikuwa nafaa kuwa pale. Kwa hiyo kuna upande mwingine binadamu tumeumbwa na ile wanasema bifu za ndani kwa ndani. Unaelewa? Simenitoa mimi nitawaonyesha kwamba sitachangia chochote. Mimi nitafanya kile atakachonipangia ndio hicho hicho. Huko hata kama kuna kitu gani mimi sitachangia. Sio umeona sifai. Kwa hiyo ndo hasara yake ambayo inaweza katokea.
Katika Yanga Haji Manara kubaki, unamuona wapi na nafasi yake kutokana na ishatenguliwa? Je, atafiti kuwa mwanachama tu wa kawaida au atafutiwe upande mwingine, labda upande wa GSM, aitangazie GSM?
Kusema Haji Manara Awe mwanachama wa kawaida ndio kitu ambacho nimesema toka mwanzo. Walikosea kutoa ile kauli kwa sababu tokea hapo, kabla ya hapo Haji Manara aishajitangaza kama yeye ni mwanachama na ana kadi ya Yanga na pia ni shabiki wa Yanga mpaka sasa. Kwa anachokisema kuhusiana hicho ni kitu cha kawaida. Mimi ninachokitegemea kwa Haji Manara, sawa eh? Mara baada ya kutangazwa sasa kwamba hayupo ndani ya idara ya habari, umeelewa? Natarajia kuona wanaenda kumtafutia sehemu ambayo itaenda kuipa positive, yani mtazamo mwingine ambao ni positive kwa Yanga, ambao ninaamini kwa urahisi kabisa, kama nilivyosema ni sehemu ya idara ya ukusanyaji wa pesa za Yanga ambako kumeonekana kunahitajika mtu wa kwenda kupush.
Kuna kauli moja aliwahi kusema Anthony Newgazi kwamba ukimuondoa Haji Manara katika idara ya habari, huyu Haji Manara hapa Dar es Salaam angekuwa mpiga debe. Nadhani kama ushai kusikia hiyo kauli kwamba Haji Manara kama isingekuwa Simba ingekuwa labda hapa mjini Dar es Salaam hapa Haji Manara angekuwa nadhani ni mpiga debe. Hii kauli unaiona?
Kuwa mpiga debe ni matokeo ambayo sasa kashakwepa, hawezi kuwa mpiga debe tena, lakini inawezekana alikuwa anaona kipindi hicho ambacho Haji Manara alikuwa anajitafuta. Unajua ukishajitafuta afu ukishajipata, maana yake umeshajipa direction ambayo sasa inakupa picha ya nini tutakwenda sana za serikali. Naamini kuna taasisi nyingi sana zinamhitaji mtu kama Haji Manara aweze akazisemea, anaweza akazisaidia baadhi ya vitu, kuonekana kwake tu unaweza ikaongezea nini brand. Kwa hiyo kwenda kuwa mpiga debe Haji Manara, hata kukosa kazi, kwa maana ya kukosa kazi hapo Yanga, serikali inaweza kumpa kazi Haji Manara. Haji Manara tayari ameshatengeneza, yule ni icon sasa hivi tunavyozungumza, yule ni tayari amekuwa rulu ya mtu ambaye sasa, mfano kama mimi ukiniambia hata nikitoka usingizini, bwana tunataka tumtumie Haji Manara, yani tayari na picha Haji Manara unamtumia kwenye nini, umeelewa? Kwa hiyo hata taasisi zitakuwa na picha hivyo hivyo kwamba bwana Haji Manara kaja, unataka asaidie kitu gani hapa? Utamwambia akuchimbie, akuchoree si ramani ya nyumba, utafanya nini? Utataka tu kile unachokifanya kiwe na value ya kuzungumzwa, ya kufuatiliwa na watu. Haji Manara anakupa hicho kitu katika quality kabisa. Kwa naamini Yanga kama watashindwa kumpa thamani Haji Manara, ile kumuita kwamba ni mwanachama tu na shabiki wa Yanga haitafaa. Lazima Haji Manara hawe na sehemu, la sivyo Yanga atakuwa wamepoteza kitu muhimu sana. Haji Manara ni mtu muhimu kwa sababu umuhimu wake kama nilivyosema, mpe idara ambayo itakwenda kukuongezea mapato kwa wanachama kule. Hiyo imetosha. Mtashangaa na mimi nitakuwa sehemu ya kukosoa kwamba uongozi wa Yanga umeshindwa kufikiria vizuri endapo wakimpa sehemu ambayo haiwezi kuongezea mapato Yanga, kwa sababu ana uwezo wa kuongeza mapato, ana uwezo wa kuongeza washirika wengine wanaenda kusaidiana na Yanga kutoka na kuwepo kwa Haji Manara. Inawezekana kampuni zingine zikaongezeka jinsi ya kusaidia kupush kuongeza value ya wanachama na vitu vingine kama hivyo, kwa sababu unajua wanachama wakati mwingine unaweza kaingia na idea moja tu ambayo Yanga au Simba anaweza kaitumia. Inawezekana ukasema mwaka wa kwanza, yani wale wanachama wa kwanza wa Yanga wanapoanza, yani wanasema mwezi wa 7 ndo kiserikali inabadilika, si ndio? Hata kodi tunaanza kulipa mwezi wa 7. Kwa muda unapoanza kulipa mwaka mwingine, wale ambao watalipa mapema kutakuwa na zawadi ambazo zitatolewa. Either inawezekana ni bonus, no, inawezekana ikawa kama wanasema kama bahati nasibu, kwamba inawezekana katika wale mwezi wa kwanza atakayeshinda labda atapata milioni 5 au milioni 1 au 500,000. Kwa hiyo wewe yote atakayewahi kwenda kulipa lipa, maana anajua naweza nikapata ofa, nikapata hiyo. Mwezi wa pili utapata milioni 2.5. Yaani kila unapozidi kushuka kwenda mbele, manake pesa na inashuka, si ndio? Kwa hiyo utajikuta watu wengi watatamani kuona kuna baadhi ya promotion ziko hivyo, lakini atakayekuwa anazungumza ni nani? Ni Haji Manara. Manake ana push, jamani, tumepata mtu kapata milioni 5 kutoka Simiyu, huyu ndio mwanachama au alipata bahati hii kwa mapema, lakini walioingia mwezi fulani. Kwa hiyo vitu kama hivi vinahitaji ubunifu mkubwa na namna ambavyo sasa hizo zawadi pengine yakaleta makampuni ambayo yatakuwa anatoa kwa ajili ya hao wanachama. Kwa hiyo ni kitu ambacho naamini wakija na ubunifu mzuri inawezekana Yanga ikawa na uwezo wa kukuza mapato kwa kiwango kikubwa kama ilivyo kwa National Ahli. Unapozungumzia timu kama National Ahli, ni timu kwa Afrika inaongoza kuwa na wanachama 360,000 Al Ahly, sawa.
Ukiangalia wingi wa watu kutoka Misri na hapa Tanzania haiwezi kutofautiana sana. Sisi Tanzania tuna watu kama milioni 60, si ndio? Milioni 60 kuelekea 70. Milioni 60 kuelekea 70. Sasa ukiangalia hapo Yanga inawezekana 25, Simba na 25. Sawa. Hapo angalia Yanga inaweza ikavuna hata wanachama milioni 1, lakini unawapataje hao? Lazima kiende kitengo ambacho kinaenda kuwa maalum sasa kwa ajili ya kutengeneza value. Mwanachama ajisikie fahari kwenda kuweka pesa yake pale. Inawezekana ndo kama nilivyosema, inawezekana kuwa na vizawadi zawadi vidogo vidogo. Kuna promo nyingi unavutia mtu anaona fahari. Bwana fulani alipata, bwana alipata kitu fulani na mimi nitaenda kesho. Kwa kuna namna ambavyo Yanga na Simba wakituliza vichwa vyao, wakiweka taratibu na watu ambao wataenda kuleta value kwa wanachama, na huko ndo kuna sehemu kuna hela ya uhakika. Wadhamini hao wanaweza katoka wakajitoa, lakini mwanachama atabakia kuisupport timu kwa sababu umewekea mfumo wa kujiona kama ni sehemu ya fahari. Sawa, sehemu ya fahari kwa kulipa ada ya wanachama. Kwa hiyo mi nadhani namna pekee kwa Yanga kumtumia Haji Manara ambaye hizi taarifa za wanachama kutoa kwa maana ya kutoa pesa zao za wanachama zinahitaji promotion, zinahitaji hamasa, na Haji Manara anaweza kaifanya hizi kwa safi kabisa na watu wakashangaa.
Asante sana. Hii ni Like Media, tulikuwa na bwana Lugano Israel Kilaka. Endelea kuangalia Like Media.